Eh? Watu wamekuwa wakinisumbua, eh? Wanashinda wakiniambia we mzee, ati we ni akili tupu, unafaa usimame president. Siwezi simama, hata siwezi itikia kuchagulika. Lakini in case nichaguliwa nikuwe president, naweza pigana na vitu tatu. Ya kwanza, corruption. Ya pili, education system. Na ya tatu ni transport. Wacha tuanze na transport. Nimeziandika zote. Transport imekuwa shida, shida mingi sana. Huku kumekuwa na jam. Bei ya mafuta watu wamekuwa wakilia kila wakati. Sasa hiyo shida ya transport itakuwa imepigwa marufuku na serikali yangu. Aje? Kila mtu atawekwa engine kwa tumbo. Kila mtu atawekwa engine kwa tumbo.
Hey!
Akiwekwa, halafu hapa kwa kifua awekwe token. For example, kama uko Nairobi na unataka kwenda Nakuru, unaweka token maybe ya 400. In case token yako iishie Naivasha, unapigia mtu rafiki yako akusambazie ka token. Unaona? Hapo hata wenye wanatumaga fare inakuliwa, hautakuwa ukituma fare, utakuwa ukituma token. Unaona? Haiwezi kuliwa. Hiyo shida ya transport tumesolve. Juu hakuna mtu atakuwa akilia jam, juu uko na engine yako kwa tumbo. Uko na token, ni wewe umejiwekea. Hakuna jam, hakuna kulia ati umekuliwa fare. Hiyo tumepigana nayo katika serikali yangu. Hiyo ingine nayo ni education system. Siku hizi watoto wamekuwa wakianguka mtihani juu wanaletewa maswali gumu. Sasa serikali yangu itakuwa ikileta answer, mwanafunzi analeta maswali. Wanaletewa answers nao wanaweka maswali. Unaona? Kitu inakuwa rahisi hivyo katika serikali yangu. Nayo ya mwisho ni corruption. Corruption, ufisadi. Hmm? Watu wao wakubwa wamekuwa wezi sana. Eh? Sasa juu wamekuwa wakipigana na hao wezi na imeshindikana, sasa tutaongezea idadi ya wezi. Kila mtu akikuwa mwizi, unaona, hatutalia tena. Eh? Tutaongezea namba ya wezi, kila mtu akuwe mwizi. Ndivyo tuache kusema yeye corruption, corruption. Unaona, tutakuwa tushamaliza hii kazi yote katika serikali yetu. Unaona? Kitu kingine nilikuwa nisahau ni kazi kwa vijana. Lakini hatuwezi ongezea kazi kwa vijana kama vijana hawana vision. Hmm? Vijana hawa wanafaa kuambiwa wakuwe, kila mtu akuwe na vision. Hmm? Juu wakikosa vision wataishi kusema nipatie za macho, nipatie za macho, sijui nini, juu hawana vision. Kila kijana akuwe na vision na tutaendelea katika hii serikali yangu. Yeah, akili tupu, akili tu, common sense alone in the head of me. Yes.